Mheshimiwa Mbunge, mimi na kero moja, mimi kama mimi binafsi yangu.
Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Esther Stefano wa kijiji cha Kirusiksi. Ndugu mheshimiwa, mwaka 2021 mwezi wa 3 ilitokea mifugo yangu kukamatwa eneo la mwekezaji anayeitwa Radika. Mheshimiwa, mifugo yangu hiyo ikapelekwa ofisi ya polisi, ikakaa ndani ya siku kama 5 pale polisi. Katika harakati za kufuatilia mheshimiwa, zile mbuzi zilikuwa ziko za kwangu na za mtu. Nikamwambia bwana mwenye mbuzi, mbuzi zimeshikwa. Akasema ngoja nifuatilie. Baada ya kufuatilia mbuzi, pesa imechukuliwa shilingi 170,000, wakidai kwamba haya mambo tutayamaliza. Nikakubaliana na hayo matukio. Baada ya kufuatilia nikamwambia mama, utapata mbuzi ofisi ya kijiji. Ndugu mheshimiwa, cha kushangaza mbuzi wangu amepelekwa ofisi ya kijiji, mimi nilikuwa mwananchi wa kijiji cha Kirusiksi, tena ni mjane. Baada ya hapa mbuzi zangu hazikulala ofisi ya kijiji, zikafanyiwa biashara hapa hapa, zimeuzwa. Mheshimiwa, wananchi wa kijiji cha Kirusiksi wanalijua hilo, wanisamee kama nitakuwa na mawasingizio. Mbuzi 16 mheshimiwa, na mazao niliuza shambani. Baada ya hapo nikafuatilia, nikarukaruka kwa mtendaji wa kata mpaka kwa diwani. Diwani akanisaidia kuongozana mpaka polisi kuja kuhakikisha kwamba je, mbuzi walichukuliwa kisheria? Ni kweli mbuzi walichukuliwa kisheria, nimeona hata na mimi, lakini huku mwelekezo wa mbele sikufanikiwa chochote. Mpaka sasa hivi mimi nikijaribu kuongea na kanyagio chini, nafanywa kila namna, yani mimi ndio hivyo hivyo. Kumkuta anayekaa karibu hapo, nilimuoneshea. Nimeenda mpaka ofisi ya mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya kaagiza nilipwe mbuzi, hatua za kisheria zifuatwe. Matokeo yake mimi nikaendelea kuzungushwa hapa kijijini. Mwisho wa siku tarehe zimeshasogea, napelekwa mahakamani, mtendaji wangu anaenda kutoa ushahidi mahakamani upande wa mwekezaji. Haki zangu zimepotea. Mimi nakula mlo mmoja mheshimiwa. Mpaka sasa hivi mimi ni mjane, na unajua maana wajane ni nini? Nateseka ndani ya kijiji cha Kirusiksi. Wananchi hawa ni washahidi, wanataka kunisaidia wanisaidie, wasiotaka nayo waniache. Lakini mheshimiwa, naomba chonde chonde, mbuzi zangu zimepotea, naomba nisaidiwe kwenye mbuzi zangu 16. Mheshimiwa, hii ndio kero langu.
Esther Stefano, habari ya mbuzi, bahati nzuri umeshaambia jinsia nalifahamu. Naomba nilichukua haraka sana kwa umuhimu wake. Kama ni mbuzi wako halali, halali yako haiwezi kupotea. Kwa hiyo nitalichukua, nitalifanyia kazi.